Tafakari. Asubuhi moja, mwanamke mmoja aliamua kufunga ukurasa wa mwisho wa maisha yake. Alichukua maamuzi magumu, akaenda kujiua, akisema, nimechoka kuishi maisha ya mateso, huzuni na manyanyaso. Mume wangu ananipiga na kunidhalilisha. Hivi kuishi maisha ya aina hii yana maana gani tena? Mwanamke huyo akaamua kwenda kujiua. Alipofika mahali alipopanga kujirusha kwenye maji ili aage dunia, akawakuta wanawake wengine watano nao waliokuja kwa sababu hiyo hiyo. Yule mwanamke aliyekuja kwa ajili ya kujiua akauliza, mimi nimekuja kujiua kwa sababu nimechoka na manyanyaso ya mume wangu. Na wewe je, nini kimekufanya uamue kuja kujiua? Yule mwingine akajibu, mimi nimekuja kujiua kwa sababu nilikosa mume wa kunioa. Akamuuliza na mwingine, na wewe ni nini kimekusukuma mpaka kutaka kujiua? Naye akajibu, mimi sijazaa, sina kizazi. Maisha haya hayana maana tena bila watoto. Alipomuuliza mwingine akasema, mimi naona bora nife tu, maana nina watoto watano lakini wamenishinda kabisa. Wamenishinda tabia, hawanisikilizi wala kuniheshimu. Akamuuliza mwingine naye akasema, mimi nimekuja kujiua kwa sababu ya njaa. Nikibahatika na kula mara tatu tu kwa wiki, hakuna matumaini tena, bora nife tu. Wa mwisho akasema, mimi naona ni heri nife kwa sababu ya aibu ninayopata kutokana na unene uliopitiliza. Nimeacha kula chipsi na maziwa, lakini kushuka uzito kimekuwa kizungumkuti. Kila nikipita barabarani watu hunicheka na kunionyesha kwa vidole kana kwamba mimi ni mnyama wa ajabu. Yule mwanamke wa kwanza aliyekuja kujiua kwa sababu ya manyanyaso kutoka kwa mume wake, aliposikia sababu za wenzake akafikiria sana, akaamua kurudi nyumbani, kwa sababu alitambua kuwa kila mmoja ana tatizo lake na tatizo la mmoja linaweza kuwa ndilo jibu la mwingine. Aliyekuja kujiua kwa sababu ya mume wake kumtukana alikutana na aliyekuja kujiua kwa sababu hana mume. Aliyekuja kujiua kwa sababu ya kutokuwa na kizazi alikutana na yule aliyekuja kwa sababu ya watoto waliomchokesha. Aliyekuja kwa sababu ya njaa naye alikutana na yule aliyekuja kwa sababu ya aibu ya unene. Tafakari. Tatizo ulionalo leo linaweza kuwa ndilo suluhisho kwa mwenzako. Kile kinachokunyima amani leo, kuna mwingine anayekesha kikiombea kwa bidii sana ili aweze kukipata. Tujifunze kukabiliana na changamoto. Kujiua hakutatui matatizo, badala yake yanakuwa mazito zaidi. Asante sana kwa kutizama video hii. Tafakari, kumbuka, maisha ni zawadi. Changamoto ni sehemu ya safari yetu, lakini kamwe hazipaswi kutufanya tukate tamaa. Kila tatizo lina mwisho wake na kila giza lina mwanga wake. Ikiwa unapitia kipindi kigumu, usinyamaze. Tafuta mtu wa kuzungumza naye, tafuta msaada. Kuishi ni ushindi. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa mafundisho mengine yenye kugusa moyo na kubadilisha maisha. Ishi, pambana, endelea. Mimi ni EMMANUEL Mkufunzi, hadi wakati mwingine, tafakari na uendelee kuishi.